Michezo popote pale ambapo unaendelea kunitegea jicho lako na kuendelea kunitegea sikio. Hivi unajua kama Zanzibar tuna vipaji vingi sana, sio Feisal Salum Abdallah Feitoto tu au Ibrahim Bacca au Mudathir Yahya. Hawa Zanzibar wapo wengi sana. Moja ya kitu ambacho kinathibitisha ukweli huu kwamba Zanzibar tuna vipaji vilivyobarikiwa, Zanzibar tuna vijana wengi ambao wanajitahidi na wanaendelea kukiwasha katika viwanja mbalimbali. Basi mojawapo ni academy maarufu ya hapa Zanzibar ambayo inajulikana kama REAL VIKO. Hii ni academy ambayo utaenda kusikiliza historia.
REAL VIKO Football Academy imeanzishwa 2017. Daraja la mwanzo tulianza na juvenile, baadaye tumepandisha tukaeka under 17.
Tukisema hii ni REAL VIKO tunamaanisha ni REAL VIKO kweli. Hii inathibitishwa na vipaji au yale mafanikio ambayo yamepatikana katika akademi hii. Tukasikilize mafanikio ambayo yamepatikana hadi sasa katika akademi hii ya mpira.
Na msimu uliopita tumeshiriki ligi misimu yote. Msimu ulio mwaka jana ule, mwaka juzi tumeishia katika hatua ya 12 bora ya ligi ya mtoano FA Cup, tumeishia nusu fainali, na mara hii msimu 2023-24 tumemaliza mshindi wa pili na FA tumekuwa mabingwa ambao ligi ya Noah County.
Hakuna lenye mafanikio ama kitu chochote ambacho kimefanikiwa bila ya kuwa na changamoto. Kwa upande wa REAL VIKO na wao wana changamoto nyingi ambazo zinawakabili. Tuende tukasikilize changamoto hizo.
Nashukuru kwa hilo. Labda changamoto ambayo tunaipata kidogo ilikuwa ni viwanja, ndio kwetu sisi imekuwa changamoto.
Sababu mzee sana, wazee wanakuwa wanategemea kwenye elimu tu, kusoma tu, wanataka utumie silaha ya kusoma. Wenyewe wanaamini kwenye kusoma, amini kwenye vipaji vya kibinadamu wanakuwa waamini, hasa wazee wetu huko nchi za Afrika, tofauti na nchi za wenzetu. Nchi za wenzetu unajua mzee pengine anamweka kwenye mpira au basket, msanii, lakini sisi kwetu ndo kusoma ndo kusoma. Kwa upande wangu mimi changamoto za familia kuhusu kucheza mpira sana zishanikuta mpaka kuna kipindi nikaacha kucheza mpira, lakini nikaona bora nirudi, sababu naona mpira siku hizi ajira, inawezekana kule ukasoma, kule kwenye kusoma ukawa issue zimefeli, kwa hiyo unakimbilia kwenye mpira, pengine mpira unaweza kukuokoa kimaisha.
Mimi namshauri kama ana ndoto ya kuwa mchezaji bora, ana ndoto ya kuwa yani awe anaonekana kimpira, timu yetu ipo, tunaye mwalimu mzuri, aje ajisajili, atafanikiwa malengo yake.
Uende na mazingira yaliyokuwepo, kubaliana nayo tu mazingira, kwa sababu kocha ni kujitolea. Kwa hiyo ni kujitolea, lazima kubaliana na yaliyokuwepo, sio mazingira yaliyokuwepo.
Wafanye bidii sana, sababu mpira sasa hivi pesa, alafu pia wasiache kusoma, yani wa mix wacheze mpira na pia kusoma wasome, kwa sababu hujui utafanikiwa wapi kama ima mpira au elimu. Na pia wasikate tamaa na waongeze bidii, mazoezi, pia waheshimu na wazee.
Asante. Kama unaielewa na kuijua REAL VIKO, usiache kudondosha kopa lako hapo, lakini bila kusahau kudondosha comment yako. Lakini kama nawe una timu yako au akademi yako unataka kuitangaza, basi simu ziite ndani ya Asam Sports, tutafika vyema kabisa. Najua umefurahi kupata historia hii, lakini pia kufahamu mambo mengi kuhusu REAL VIKO. Je, unamfahamu aliye nyuma ya kamera na aliyeniongoza kukusogezea yote hayo? Huyu ni Ali bin Haji, lakini sambamba nami Sport Lady wako Rehema Shaibu, Rebela jezi nambari 10 mgongoni kwangu ikiendelea kusimama imara. Nikwambie tu kwamba hii ni Asam Sports.